Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na serikali kuboresha sekta muhimu hizi mbili, sekta ya afya na elimu, kwa ukubwa na kwa namna ya kipekee. Tunawashukuru sana benki ya NMB kwa kuwa karibu na wananchi. Lakini tunawashukuru sana benki ya NMB kwa kuwa karibu na serikali. Kubwa zaidi, tunawashukuru benki ya NMB kwa kuumwa na maendeleo na kuona kuna umuhimu wa kumshika mkono Mheshimiwa Rais na viongozi wote katika kuleta maendeleo kwenye sekta hizi mbili. Tunawashukuru sana.
Changamoto ya sekta ya afya na elimu Tanzania, na sisi kama benki ya NMB ni jambo ambalo tunalipa kipaumbele sana sana kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa sisi kama benki ya NMB tukasema tusiwe mbali. Tunafahamu serikali inafanya mambo mengi kwenye hayo maeneo, lakini sisi kama wadau tuna sehemu ya kufanya. Lakini kile kidogo ambacho tunakitoa tunasema kinakuwa kimeongeza kwenye juhudi zile ambazo serikali tayari wanafanya. Leo tumeleta mabati 210 na misumari kilo 45. Lakini pia kama mnavyoona hapa mbele tumeleta kompyuta ya mnaziona hapa kwa ajili ya wanafunzi wetu kujifunza technology, kwa sababu technology inakwenda kwa kasi. Hatutaki wanafunzi watoke wakiwa hawajui chochote kwenye technology. Kwa hiyo ni kompyuta ziko 5, lakini tunaamini wanaweza kuingia darasani kwa zamu wakiwa wanajifunza technology kwa kutumia hizi kompyuta.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, NMB ni watu ambao tumekuwa jirani nao na karibu nao siku zote, pamoja na hizi wanazotupa kama facilities za kufundishia, lakini bado wameweza kutupa misaada mingi sisi kama idara ya elimu ya sekondari pamoja na elimu kwa ujumla katika halmashauri hii. NMB wamekuwa bega kwa bega kutupa madeski na viti, wamewahi kututolea mara nyingi tu katika shule zetu zaidi ya 4. Kwa hiyo wanapoendelea kutupa msaada huu, ndio sababu na msifu dada yangu Eliza alivyosema hii ni benki ya kimataifa. Ni ya kimataifa kweli, kwa sababu inakuwa inatoa na huduma za moja kwa moja kwa wananchi, na sisi kama elimu ni wafaidika wakubwa sana wa NMB.
Walikuwa na changamoto ya kutoka Kiparang'anda mpaka kuja Mkwalia kupata huduma za afya. Wakakaa wakaangalia, hili ni tatizo letu, tunaomba kupatiwa zahanati. Wakaanza wenyewe kwa nguvu zao. NMB waliweza wakawa wa kwanza kutusaidia bati na tumewezeka katika ile zahanati yetu. Lakini na mimi kwa upande wetu kwa kushirikiana na halmashauri na uongozi wa wilaya nzima tulikuwa tunaendelea kupushi serikali kuu kuweza kupata hela kumalizia ile zahanati. Kwa taarifa, na sasa hivi tumeshaanza ujenzi wa kuanza kuikamilisha ile zahanati na tumepokea fedha milioni 54,219,000 kwa ajili ya kulimalizia lile jengo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.